Vitu tutakiwa nizungumze kidogo kwa katika hizi biashara. Biashara yangu, kampuni yangu mimi inaitwa Frida Company Limited Prime, nzuri, na tunashauri mara nyingi watu wasajili waendeshe biashara zao kwa kampuni, is the first priority. Nzuri, na hongera kwa hiyo kwamba umesajili kampuni. Lakini baada ya kusajili kampuni ni hatua moja. Hatua ya pili sasa kwenye kuiendesha kwa faida iwe na kuleta matokeo chanya kwenye biashara yako. Ndio lengo kubwa la mfanyabiashara yoyote. Unapozungumzia biashara tunaongelea faida. Soko lenu hasa ni lipi? Mnauza bidhaa.
Ni Lindi na hapa Dar es Salaam.
Lindi kule mnauza wapi? Au kwa nani?
Kuna masokoni hapa Dar es Salaam kuna bucha.
Masokoni. Ah, ni samaki wa maji chumvi, si maji chumvi.
Kama
Mabucha ni ya kwenu au nyinyi mna supply?
ya kwetu.
Ya kwenu yenyewe. Hapa Dar es Salaam. Na Lindi mnauza masokoni.
Wanauza sokoni.
Mpaka sasa hivi sasa mna wafanyakazi wangapi ambao wanahusika kabisa sasa?
Wafanyakazi hapa walioajiriwa wako watatu.
Watatu. Na ukijumlisha na nyinyi wawili ambao makonda.
Au
Ndio watatu au watano sasa?
tunakuwa watano sasa.
Watano. Hawa wote wanakuwa huko
Wote wanne wako kule.
wako kule.
Direkta mmoja na wafanyakazi watatu. Mimi niko Dar es Salaam.
Sasa una ni vipi pale kuchukua mzigo, kudistribute
Okay. Kwanza tuna boti ya uvuvi iko kule.
ya kule sasa Lindi?
Kama kwamba ile boti inaenda inavua, baada ya kuvua tuna store kwenye cold room iko kule kule ya kwetu.
Eh, kwetu. Ya kukodisha au ya kwetu? Ndio.
Baada ya pale tunasafirisha kulingana na uhitaji wa huko, lakini zingine zinauzwa pale pale. Tuna magari ambayo ya kusafirisha ambayo ni special kwa ajili ya kusafirisha. Kwa hiyo huku tunaleta kulingana na uhitaji. Kama hamna uhitaji, wanakuwa kule kwenye cold room. Kwa hiyo na wakati inafika mahali inakuwa kwamba labda soko pale liko chini, wakija ukiwaweka ndani ya siku moja mbili wanakuwa wanaadimika. Kwa hiyo unawatoa tena kwenye cold room, unarudisha pale, unauza kwa bei sasa, bei ya
Kule nawauza pale. Ambao kwa soko lile la Lindi pale.
bei la Lindi. Lakini kwa wao wanaokuja huku bei yake ni moja tu, hamna cha kushuka wala kupanda, sababu ni duka
Kwa sababu nyinyi mna duka lenu.
letu. Lakini pia kuna wengine wenye mahoteli pia nao tunawasaidia. Sasa hatuna mkataba nao pale wanapohitaji tu tunawatransport.
Huku bado mnawapelekea kienyeji. Yaani mna press watu wana press order mnamletea, yani hamna ile agreement ambazo wamekubalika kwamba.
Hamna agreement. Pale tu anapopata oda ndio anapata oda.
Kwa hiyo ndo huko ndo unahusika ku place kama ni hoteli fulani, kuongea nao, kupata mzigo, kama kupata order ni wewe unahusika kwa Dar es Salaam.
Kuna mtu wa masoko ambaye yupo anayetafuta masoko.
Sasa ndio msemo uko peke yako kule kwa nini?
Wao mimi sijamwajiri, ni anafanya baadaye kwamba jinsi tutakapouza kule pasenti yake itakuwa humo humo.
Huku.
Kwa hiyo hata siku moja kesho mimi sina tatizo naye,
Unaona ni nzuri.
kwamba mimi nakuuzia bei hii, unaenda kuuza kwa bei hii. Kwa hiyo sasa wewe ukishauza bei hii nitakupa pasenti kiasi fulani. Hata asipokuja kesho wewe una shida naye. Na ndio maana nikasema waajiriwa hadi hao wengine wako hata huku wako hata 20 wanaweza kuvua, lakini kwa bei ni fulani hawajaajiriwa.
Sasa wewe kwa kufanya hivyo unaona inaenda na kasi ambayo unataka. Ndio kidogo ina nani?
Nadhani mpaka nije hapa na maana ni mengi, kuna vitu sivijui.
Kuna changamoto. Eh, kuna vitu sawa. Sababu hapo kwa nimefanya hivi interview ndogo tu nijue hasa changamoto iko kwenye nini. Alafu nijue nizungumze sana sana kwenye nini. Ndio maana nimejaribu ku brainstorm vitu vichache ingawa kuna vingi, lakini vingi tutaelekeza kwa tunapoongelea.
Sawa sawa.
Mara nyingi hizi ushauri tunafanya kwa mtu kutokana na tatizo lake. Ikiwa mtu anaumwa mguu ukaanza kuzungumza habari za kichwa kinauma hivi, mtu atakuwa hatukuelewi. Kwa tuzungumze sasa kwenye kipengele husika, ndio tunazungumza.
Nadhani kwamba ndio tunafanya hivyo, lakini changamoto inakuja kwamba biashara ya soko linashindwa kupanuka, wigo hauendi,
Na hiyo ndio issue. Ndio maana hapo nimeandika hapo changamoto ambazo zinazokuwepo ambazo nilizozigundua kwa haraka haraka.
wigo hauendi vizuri.